Binti alikuwa USA, amekaa huko, amesoma huko kwa miaka mingi. Baada ya kusikia kifo cha baba yake, binti ikabidi arudi nyumbani. Lakini mzee alikuwa ni mfalme na hakuwahi kupata mtoto wa kiume. Alikuwa na binti mmoja tu wa kike, na tamaduni zao, mfalme akiwa na mtoto wa kiume, huyo mtoto ndo atakuwa mfalme baada ya baba yake. Lakini sasa akiwa hajapata mtoto wa kiume, je, itakuwaje? Mwanamke hawezi kuwa mtawala kwa tamaduni zao. Binti alivyotoka Ulaya akamwambia mama yake, haitowezekana, mimi ndo mtoto pekee wa baba yangu, mimi ndo nayepaswa kukalia kijiti hiki, kijiti na kishika mimi. Watakuwa na malkia mwaka huu kama Uingereza tu, wasimtake mfalme, maana mtoto wa kiume hayupo wa kuwa mfalme. Mama akamwambia haitowezekana, tamaduni zetu haziruhusu. Binti akasema zilikuwa ziruhusu zamani, sasa hivi Gen Z vitu vinakubali tu, hakuna chochote ambacho kitashindikana. Mama akamtaka binti apumzike, maana mambo yatakuwa mengi. Sasa mchizi ambaye tayari alikuwa anaandaliwa kwa ajili ya kuja kuwa mfalme ni kutoka kwenye familia nyingine tu, miungu ilimchagua. Mwamba leo anakutana na binti na binti anamwambia, unahisi utakuwa mfalme? Umetoka kwenye familia ya kifalme, baba yako alikuwa mfalme. Sikia, nimerudi, nafasi yangu ninaishika mwenyewe, hautokamata hata chembe. Mchizi akarudi nyumbani, anatafakari kweli, anaona mbona kama tatizo limeibuka. Akamfuata mama yake na akamwambia, mama, hivi yule binti alokuja, binti vipi? Mama anasema yule ndo mtoto wa mfalme. Anamwambia nina haja ya kumwogopa. Mama anasema unamwogopa wa nini? Yule ni mtoto wa kike tu na mwanamke kawaida, mwanamke hawezi kushika madaraka yoyote, kwa hiyo wewe ndio uliochaguliwa. Mchizi anasema amenikata biti kweli, yani mpaka ni kama nimemwandafia. Mama anamwambia usiwe na shaka, nafasi ni yako, madamu miungu imekuchagua basi utakuwa. Binti asubuhi kulivyokucha, heka heka za utawala, hakutaka hata kulala vizuri, akaenda kwa wazee wa kijiji, miongoni mwa machifu ambao wao ndo wanaohusika na kumtawaza mfalme. Binti alivyofika wakasalimiana, binti akamwambia nimerudi, unajua mimi ndo mtoto pekee wa babangu na baba hakuwa na mtoto mwingine, so nimekuja kuchukua kilichokuwa changu, nimekuja kukalia kijiti changu. Mzee akasema ngoja, unamaanisha nini? Unamaanisha unataka kuwa mfalme? Utakuwaje sasa? Ni ngumu sana. Anayepaswa kuwa mfalme au kuishika nafasi ya mfalme ni wa kiume, na baba hakuzaa mtoto wa kiume. Kwa hiyo hii binti wewe hauwezi ukawa, tamaduni mila zetu haziwezi kuruhusu kabisa wewe ukawa. Binti akasema inawezekana, hakuna kitakachoshindikana. Mzee akamwambia ni vyema usiipigane hii vita kwa sababu hautashinda na mwisho wa siku inaweza isikuache salama, utaratibu hauko hivyo. Binti akatabasamu akaondoka, akaona okay, anataka ajue watu gani hawako upande wake, watu gani wako upande wake. Mzee akabaki anasema huyu mtoto amechanganyikiwa, akawe mfalme, anakuwaje mfalme? Binti alivyoona hawa watamletea mbambamba, ilivyofika siku anatakiwa aje kutawazwa mwamba kuwa mfalme, wamekuja wa machifu, wanafika wanakuta geti limefungwa na kuna walinzi wameletwa pale, mabodyguard wana mibunduki, haruhusiwi mtu yoyote kuingia. Anayepaswa kutawazwa kuwa mfalme naye amefika, anashuka, anaambiwa mfalme wangu, tumefika hapa, tumekuta kwenye hili jumba la kifalme pamefungwa. Kwa hiyo shughuli za kutaka kukuapisha wewe hazitowezekana leo kwa sababu geti limefungwa na hakuna ruhusa yoyote ya kuingia hapa. Mama akaja kuzungumza na binti yake, anamwambia kwa nini unataka kuleta matatizo? Kwa nini unataka unisababishie matatizo kwenye hiki kijiji? Unajua kabisa unachokifanya sio sawa na hakiko sahihi, kwa nini unafanya? Akamtaka mwanaye aruhusu geti lifunguliwe. Binti akasema haitowezekana, wala hicho kitu hakitotokea. Yeye ndo anayepaswa kutawazwa kuwa malkia na nchi itaongozwa na malkia, sio kama namna ambavyo wao wanafikiria. Mama akamwambia kuna laana, kuna gharama za kulipa. Bado binti hakusikia chochote. Mwamba anarudi nyumbani, ni wa moto kweli. Anamwambia mama yake, yule binti amezuia, nimeshinda kuingia kabisa kuapishwa, yaani huwezi amini, sijui yule binti ana matatizo gani. Mama anasema haitowezekana, kama Mungu alikuchagua akakuteua, ni lazima utakuwa, hicho kitu hakitowezekana. Mwamba ikabidi arudi kwa wale machifu, ajaribu kueleza na wakae wajadiliane, waone wanafanya kitu gani. Mbona binti ni kama anawachochea moto mpaka Wanashindwa kujua ni kitu gani wakifanye, ila bado ngoma ilikuwa ni ngumu kumteua Mwamba kuwa mfalme, bado imekuwa ni changamoto kubwa sana. Mwamba na binti wakakutana, wakapeana tambo, unahisi utakuwa, unahisi utakuwa, mimi sitakuwa, wewe hautakuwa, tutaoneshana. Wakawekeana ligi litakalokuwa na liwe baridi. Ikatengenezwa siku nyingine tena, Mwamba inabidi aende akaapishwe. Hiyo siku ambayo Mwamba alikuwa anatakiwa aende kuapishwa, Mwamba alitekwa. Baada ya kutekwa akapelekwa kusikojulikana. Nani amehusika kwenye utekaji? Bila shaka atakuwa ni binti. Wazee wanamsubiri mfalme aje aapishwe. Anakuja dereva mfalme, anawaambia mfalme ametekwa, haijulikani ni wapi alikopelekwa. Mama akaja kumind binti yake, anamwambia bila shaka wewe unahusika kwenye hili tukio. Binti anasema tukio gani? Nahusika vipi? Mimi niko nyumbani hapa. Nini? Mimi sihusiki na kitu chochote kabisa na nisiingizwe kwenye changamoto yoyote. Mama alikuja kutaka kumwona huyu binti akiwa kifua cha moto kweli. Anamwambia endapo kama mwanae atapatwa na tatizo lolote, hakika hawatuelewana. Kama mbwai na iwe mbwai, lakini anataka mwanae arudi akiwa salama. Mwamba kweli akarudi nyumbani akiwa yuko salama. Kulivyokucha asubuhi, akaja mbio mbio kwa binti kuja kumkata binti, na anamwambia upuzi aliofanya jana usije ukajirudia tena. Hata afanyeje, hata afanye nini, mizimu imeshamchagua Mwamba, ni lazima atakuwa mfalme tu. Binti akamwambia tutaona kama utakuwa mfalme, labda kama sio mimi. Mama akaja akakaa na mwanae akamwambia, mizimu ilipokuchagua wewe ndo uwe mfalme, niliona ni baraka kubwa, Mungu ameitizama hii familia, na kuna muda nilikuwa najiona na kuwa mama wa mtoto ambaye anaenda kuwa mfalme, lakini baada ya hili sekeseke la kutaka kutoana roho lilivyoingia kati, mwanangu, mimi naona hapana, hiki kijiti kiachie kwa ajili ya usalama wa maisha yako, kwa sababu unaweza ukaja kujikuta unapoteza maisha kwa ajili ya kugombania madaraka. Hii ngoma achana nayo. Na Mwamba akaja kwa wazee, akaja kuambia kwa sasa hivi ameamua tu arudi nyuma. Mizimu ilimchagua hivyo hivyo, ina uwezo wa kumchagua mtu mwingine, lakini yeye anaona kabisa hana sababu yoyote ya kuendelea tena kugombania hiki kijiji, kukimbizana tena na hiki kijiti, anaona hapana. Mzee leo amemuita mwanaye arudi huku kijijini kwa sababu anaona kuna nafasi, wana uwezo wa kuipambania. Kwa nini wapambanie watoto wa watu wengine kuwa wafalme wakati na yeye ana mwanaye ana uwezo wa kumpambania mwanaye ndo awe mfalme? Inashindikana nini? Mzee akamuita mwanaye, na baada ya mwanaye kuja ikabidi waanze kupanga mipango yao ya chini kwa chini. Zoezi la kutaka kumwapisha Mwamba lilikuwa linakuwa gumu kweli. Ikafika siku nyingine, japo Mwamba alikuwa hataki, lakini wazee wakamlazimisha. Leo anakuja kuapishwa, kuna kitu kikawa kinatafutwa hakionekani, ambacho ni kitu muhimu sana, kisipokuwepo hicho hawezi kuapishwa. Ni nani amekificha? Ikaonekana binti ndo amekificha, lakini usijue aliyekificha sio binti, ni yule mzee ambaye ana mpango mwanaye ndo aje awe mfalme, yule mzee alomuita mwanaye kutoka mjini. Mwamba leo tena zoezi la kutaka kuapishwa limeshindikana. Unajua Mungu akiwa amekuchagua uwe utakuwa tu, lakini ili dhahabu ing'ae lazima ipitishwe kwenye moto. Kwa hiyo Mwamba alikuwa anapitishwa kwenye moto wa kila aina ili mradi akate tamaa, ashindwe, watu ambao wana uchu wa madaraka wayapate madaraka. Akaja kumfokea binti, anaamini Malkia yeye ndo anayehusika, yeye ndo amepoteza kile ambacho kinatafutwa, yeye ndo amekichukua amekificha. Alivyofika wangu wangu, ameingia ndani bila kugonga hodi, anamkuta binti ni wa mnyama. Na binti alivyokuwa wadhalau ndo akaitupa taulo. Mwamba akaona kabisa hizi hapa zimekaa uchi, pochi manyoya na kila kitu ni uchi uchi, na binti akatanua miguu kabisa. Mwamba akaona ikabidi aondoke, aona wewe sio poa, hii ngoma mbona ni hatari, hii ngoma mbona imekaa vibaya kiasi hicho. Mchizi alirudi nyumbani akiwa anatafakari mpaka amepagawa. Muda si mrefu mtoto yule mzee alioletwa kwa ajili ya mission leo amekuja hapa, anataka kuonana na Malkia. Alivyofika akaanza kuzungumza naye, na Mwamba akaanza kama kutaka kushusha voko. Ndo makubaliano ambayo amekubaliana na baba yake, hivyo ndivyo alivyoambiana, amtongoze binti, na binti akiingia kwenye 18 akawa mpenzi wake atamuoa. Akishamuoa, kwa sababu binti anaupambania ufalme, akiwa mkewe, lazima Mwamba yeye ndo atakayetawazwa kuwa mfalme na sio mwanamke. Kwa Kwa hiyo hii ni triki ambayo mzee anaitengeneza. Akiwa na wazee wenzake, inaonekana kama ana mind binti, kwa sababu binti anafanya kila kitu kuhakikisha mpango wa yule mwingine kuapishwa kuwa mfalme unashindikana. Kumbe yeye ndo yuko nyuma ya kila kitu. Yaani ashirikiani na binti, binti anapambana kiupande wake, lakini naye mzee anapambana kiupande wake kuhakikisha jambo linashindikana ili mwanae aipate nafasi ambayo wao wameanza kuiwania, wameanza kuikimbilia. Akaja kupigwa binti hapa kwa kuficha kile kitu ambacho kilikuwa kinatafutwa ili mfalme aapishwe alafu akionekani. Na akasema laana itatokea kwenye hii familia endapo kama binti hatorejesha. Ukweli ni kwamba binti hajachukua kitu chochote, ila mzee ndo amechukua zaidi. Yeye ana manufaa nacho, ila anajificha kwenye mgongo wa binti kwa sababu binti ameshaonesha wazi kabisa kuwa anayataka madaraka. Kwa hiyo lazima chochote kinachoonekana kinafelisha yule kupata utawala, lazima binti atupiwe msala. Na akaitwa mganga wa kijiji akaja kuwakata binti hapa, na akawaambia wasiporudisha matatizo atawakuta. Binti hata hajaogopa chochote, anajua hajachukua chochote, lakini hawezi akasema hajachukua kwa sababu yeye anataka madaraka. Kwa hiyo na yeye anaonesha ujeuri kuwa kama vipi yeye mwenyewe pia amechukua. Mwamba baada ya kuondoka siku ile amemuona Malkia akiwa uchi, ni kama alipagawa, ni kama alivutiwa naye. Leo amekuja si kwa ajili ya kugombania tena madaraka, ila amekuja kivingine kabisa. Amekuja kama kumsifia, amekuja kama kutaka kumuonesha kuwa hayupo kwa ajili ya kugombana naye. Anataka wazungumze, hivi vitu vinazungumzika. Huwezi amini. Mwamba alimvuta binti akitaka kuondoka na mvuta, alimtizama kimahaba akataka kupigana mabusu. Mwamba amejikuta kama amezama kwenye penzi na mhasimu wake. Yaani sasa anaona hapa nigombanie penzi, nigombanie madaraka. Jamaa anapagawa kweli, anaona daku dadadeki, sielewi hata ni nini nikifanya ili akili yangu ikae sawa. Ikatokea changamoto moja hapa kijijini, watu wakawa wanakufa ovyo, ukatokea kama mlipuko wa magonjwa. Binti kwa kuwa taaluma yake akiwa yuko nje ya nchi alikuwa anasomea udaktari, ikabidi aende akamuone mganga mkuu wa hapa, wajaribu kukaa wazungumze. Mwamba naye professional yake amesomea masuala ya kibenki, ikabidi na yeye angalie namna gani anaweza akazishawishi taasisi za fedha waweze kutoa mkopo, ili huo mkopo uweze kutumika kwa ajili ya kuangalia namna gani wanaweza wakatibu au kupambana na huu mlipuko wa magonjwa unaoendelea. Wakati hayo yote akiwa anafanyika, walikuwa wakishirikiana. Kwa hiyo kila mmoja alimuona mwenzake ni namna gani ana uwezo wa kupambana kwa ajili ya jamii yao, kwa ajili ya wananchi wao. Ni viongozi ambao walikuwa na uwezo wa kwenda umbali mrefu kuhakikisha wananchi wanakuwa salama. Mwamba naye anazidi kumsogelea binti, binti asijue chochote, kumbe binti anaingizwa kwenye 18 na huyu mwamba, ili akijichanganya tu mwamba anataka ayachukue madaraka kupitia mgongo wa binti. Mzee anamuuliza mwanaye ripoti ikoje? Mwamba anasema binti nilivyomteka akili yake ameshapagawa, anajua kabisa mimi ninampenda, na kilichobaki hapa mzee ni twende speed. Mzee anasema sikia, hata kama itawezekana itangazwe ndoa ndani ya wiki hii, wiki hii itangazwe ndoa, umuoe yule binti haraka. Mzee anasema ukishamuoa mara moja tu baada ya kumuoa, sisi tunamsambaratisha yule binti na tayari utakuwa umekaa kwenye nafasi nzuri. Kwa mimi ninachokitaka ndoa itangazwe haraka iwezekanavyo. Binti leo akiwa anasubiri mwamba anakuja kumtongoza, kumpa malengo yake ya kutaka kumuoa, aliwahi yule mwingine ambaye yeye alikuwa wanagombania madaraka. Binti amesimama hapa anamsubiri mtu mwingine, anatokea mtu mwingine. Binti alikuwa mkali, jamaa akamsogelea akamwambia, ukali wa nini? Sikia nikwambie, sioni sababu yoyote ya kuendelea kugombana na wewe kwa sababu nimeshagundua ndani ya moyo wangu na kupenda sana wewe. Nisikilize nikwambie binti, niko tayari kuacha kila kitu kwa ajili yako wewe. Toka ile siku nilivyokuona wa mnyama umenitawala kichwani mpaka silali. Binti anamwambia, unamaanisha unataka kuniachia kijiti, mimi ndo niwe kiongozi, mimi ndo nipate madaraka, niwe rais wa nchi, si ndio? Jamaa anasema kwa ajili yako, yani kama ili nikupate wewe ni hicho, chukua. Kuanzia leo harakati zote za kutaka kuwa mfalme zinakoma na nakuachia wewe kwa sababu nakupenda. Niko tayari kufanya chochote kwa mwanamke anayempenda, kumwachia kitu chochote. Mwamba akanywa na juice kabisa. Yule ambaye ana njama yake ovu anafika na kuta watu wanapigana mabusu, ameshachelewa, na alikuwa anakuja na pete amvishe binti pete na atangaze uchumba. Anakuja anakuta watu wanapigana mabusu, watu wapo kwenye mapenzi na binti amepagawa.
Unajua hawa watoto wa watawala huwa wanaogopwa sana, kwa hiyo ukimwahi unamchanganya kweli yani. Unakuta sio kama mademu wenu wa huku mtaani ambao kila siku anaruka na bwana mpya. Hawa kidogo kuna utawala namna unakuta watu wanalindwa huko. Jamaa anarudisha ripoti kwa baba yake, anasema mzee, kila kitu kimeshindikana, kila kitu kimefeli. Yule mpuuzi kaniwahi, nimemkuta anamla mate mtoto, ina maana wako kwenye mapenzi. Jamaa amepagawa kiasi kwamba alikuwa na mpenzi wake nyumbani, sasa hivi anaanza kumkataa huyu mpenzi kwa sababu amempenda yule mtoto wa mfalme kiasi kwamba hili penzi la huku anataka kama vipi hata livunjike. Mtoto wa mfalme naye halali anawaza. Ni muda mrefu wanaume wanamkwepa, wanamkimbia, lakini amepata mwanaume ambaye ameweza kumsogelea, amethubutu kumtongoza na amemchapa mate. Hii imemchanganya. Mwamba akamchana mama yake, anamtaka huyu binti ambaye alikuwepo hapa kama mpenzi wake aondoke tu. Moyo wake umeshaanguka kwa mtu mwingine, na binti anakuja kumchana bi mkubwa wake, anampenda sana yule mwanaume. Mama anasema, nyie si mlikuwa mnagombania madaraka, na vipi kuhusu madaraka? Binti anamwambia mama yake, kama kuupata moyo wake ni mimi kumwachia kijiti cha madaraka, niko tayari kuacha hicho kijiti cha madaraka, yeye akawe mfalme tu, ili mradi mimi niwe naye. Nampenda yeye, ndio yuko juu ya kichwa changu, sitamani kabisa kufanya kitu chochote bila yeye. Mama kwanza alicheka, yani mlikuwa mpaka mnatekana na mibunduki hapa nyie watoto, kumbe Jamaa leo akiwa amepanda gari akatekwa. Mungu saidia, akaokoka kutoka kwenye mtego wa kutekwa. Nani alioandaa huu utekaji leo? Aliyeandaa huu utekaji ni yule mzee ambaye alimtoa mwanae mjini ili waje wapambane wayachukue madaraka. Na aliyekuwa ametumwa alivyokamatwa akabananishwa, akasema ukweli, siri zote zikafichuka, polisi wakaja wakawakamata wakaenda ndani. Yaani kumbe walikuwa wana njama zao mbaya. Mungu akiwa hajapanga, mzee utaenda jela hata kwa kesi isiokuwa ya kwako, kwa kutaka tu kuzuia mpango wa Mungu usitimie. Habari zikaenea, wazee wakamaindi kinoma. Kumbe walikuwa na mwenzao, alafu alikuwa na nia ovu, wao hawakujua. Kwa kipindi chote yeye alikuwa anawazunguka. Leo wamewekwa kikao, binti pamoja na mwamba, nani anatawazwa kuwa mfalme? Wazee wakasema, kijana, uko tayari utawazwa kuwa mfalme? Kijana akasema, sina majibu na ni mapema sana, siwezi kulizungumza, naomba mnipe muda. Wazee walivyoambiwa wapeane muda, ikabidi tu wafunguke, waseme ukweli, ni nini kinachoendelea, nani anatakiwa apewe haya madaraka. Kijana akawafuata wazee na ikabidi awaambie tu wazee ukweli wa kile ambacho yeye anakifikiria. Anafikiria madaraka ni bora tu apewe binti. Yeye yuko tayari kukiacha hiki kijiti mikononi mwa binti. Hataki yeye kuwa mfalme, atawazwe binti tu, nchi itaongozwa na malkia. Huyu chifu anashangaa, inakuwaje? Inawezekanaje? Haiwezi kuwa hivyo. Mzee mwingine hapa anamwambia mwenzie, majibu ninayo. Nilivyolala siku moja, malaika wa heri waliniletea majibu. Binti aliwahi kumfuata huyu mzee na akamwambia, mzee wangu, mwanaume wangu yuko tayari kuniachia kijiti mimi niwe. Siwezi kuwa juu ya mwanaume wangu, niko tayari. Ni kweli wanawake wanaweza kutawala na kuongoza, sio udhaifu, lakini kama kuna mwanaume yupo na anastahili na tunaona anaweza, tumpe nafasi, kwa sababu hata Mungu pia kutuumba namna alivyotuumba hakutukosea. Mwanaume kuwa juu ya mwanamke ni mfumo wa kiungu, sio mfumo wa kibinadamu. Mwanamke kuwa sawa na mwanaume ni mfumo wa kibinadamu, sio mfumo wa kiungu. Ndo maana mnaziona changamoto za wanawake wanapokuwa wameshika madaraka sehemu nyingi nyingi tofauti tofauti, na wasipotaka kushauriwa, changamoto zinakuwa ni kubwa sana. Kunakuwa kuna mgongano mikubwa sana, tofauti na madaraka yakishikwa na wanaume, kwa sababu migongano inakuwa inapungua. Kuna namna tu kijiti kikishikwa na mwanaume heshima inakuwepo. Mwanaume akisema, akiingia sehemu, unaona watu wanatetemeka, unaona watu wanakimbizana. Power inaweza ikawa kwa mwanamke, lakini power ikiwa kwa mwanaume sio sawa na ikiwa kwa mwanamke, japo zote zinaitwa power. Mwamba binti alivyozungumza maneno hayo kwa huyu mzee, mzee akaona umeongea vizuri, na mzee akamwaga mchele kwenye kuku wengi na akasema hata binti hicho kijiti alishakiachia kwa mwamba. Kwa hiyo mwamba, unayempa kijiti alishakirudisha kwako kitambo, wewe ndio utakuwa mfalme, na yeye kwa kuwa mko kwenye mapenzi utamuoa na yeye ndo atakuwa malkia. Kwa binti akaukosa ufalme, lakini akawa malkia. Yani wote waliokuwa wanapambania hiki kijiti Wote wakakipata, kila mtu kwa nafasi yake, kwa sababu wote walibaki kuwa familia ya mfalme. Na huu ndo ukawa mwisho wa mzigo wetu. Na hivi ndivyo ilivyoenda na ndivyo ilivyoisha, na mwamba akatawazwa kuwa mfalme na bibi akaja akatawazwa kuwa malkia, na akawa ni mfalme na malkia kutoka kwenye safari ndefu sana. Hatimaye Mungu akiandika ameandika, hata ufanye vipi ni lazima tu itakuwa. Usimuue mtu kwa ajili ya madaraka, usitake kumfanyia mwenzako ubaya kwa ajili ya madaraka. Mungu ndo aliyeandaa iwe hivyo. Tofauti na hivyo ndo yatatokea haya ambayo yanazidi kusumbua. Unaona kabisa kuna watu wa deserve kuwa sehemu, lakini wanatumia nguvu kubwa mpaka ya kuwateka watu na kuwaua, ili mradi wao wabakie tu hapo walipo.